Mheshimiwa Rais, kama kuna kitu kilikuwa kinakuudhi sana ni kuona wananchi wa Pemba wananunua bidhaa kwa bei ya juu tofauti na Unguja. Ukasema hili jambo lazima nilipatie ufumbuzi. Mheshimiwa, tulikuja kuzindua meli ya kwanza ya makontena ambayo ilifunga gati katika bandari ya Mkoani. Mizigo inatoka moja kwa moja, wanaotoka Dubai moja kwa moja Mkoani, wanaotoka China moja kwa moja Mkoani, wanaotoka nchi nyingine moja kwa moja Mtihani. Mheshimiwa Rais, nataka nikuthibitishie, jana nilifanya mawasiliano na wafanyabiashara wakubwa wa hapa Pemba kuuliza bei ya bidhaa. Kwa kweli mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais sikuamini. Bei ambazo ziko hapa Pemba hivi sasa hazina tofauti na bei ambazo zinauzwa pale Unguja mjini, tena kwa wholesale. CCM oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Nikiitaja hapa Mheshimiwa, watu watashangaa, lakini huo ndio ukweli. Na hawa watu wapo, wafanyabiashara wanajulikana, sio siri, hata mtu yoyote akipiga simu watampa majibu hayo. Hii ni kadhia ya pili kubwa ambayo wananchi wa Pemba kwa kweli Mheshimiwa, tulikuwa tunapata dhiki sana, na jambo hili lilikuudhi sana. Nashukuru kwamba umeweza kulifanya hilo kwa mafanikio na azma yako inaendelea kuwa vizuri zaidi, bei za vyakula kushuka zaidi. Hii naijua nia yako, najua kazi ambayo naendelea kuifanya, na naamini iko siku wananchi wa Pemba watakuelewa vizuri zaidi juu ya azma hii. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa, nilikuwa nakuripotia sana, hasa ikifika wakati wa upepo mkali, wananchi wetu ambao wanafanya biashara kati ya Pemba na Tanga walikuwa wanakufa sana, bidhaa zao zinapotea, mali zao zinapotea, lakini na maisha ya wananchi yanapotea sana. Ni mara kadhaa Mheshimiwa Rais umenielekeza tufanye mawasiliano na wenzetu wa Kenya ambao tayari wananchi wetu wamepotelea huko na wengine walishafariki, ili tuhakikishe wananchi wale walio hai wanarudi salama na mali zao zile ambazo hazijapotea zinarudi salama. Mheshimiwa Rais ukatoa maelekezo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwako. Sekta binafsi wameitika jambo hili. Ukiacha wale wenzetu wa Zanzibar One, ndugu yangu Taufiki nilimuona hapa, wanapeleka boti yao moja kwa moja Pemba Tanga. Ndugu zetu wa Azam wana safari ya Tanga. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuthibitishie wapo ndugu zetu wanaitwa Siam Dragon ambao hao wanatokana na wenzetu wa Salum Batashi pale Zanzibar. Ameleta meli ambayo ina uwezo wa kuchukua abiria 450. Iko Pemba na Tanga, haiendi pahala pengine. Hii haisafiri kwenda Unguja. Hii iko Pemba na Tanga tu. Mheshimiwa, kazi hii imekamilika, wamefanya kazi hii, huu ni mwezi wa pili, kazi inaendelea, na Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana.